Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo kwa upande mwingine ni mchezo mzuri kwa sababu ukiangalia vilabu hivyo katika mechi za mzunguko wa kwanza vimeweza kuanza vizuri. Kwa upande wa Simba Sports Club, mechi yao ya kwanza walicheza dhidi ya FC Bravos na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini CS Constantine walikuwa ugenini pale nchini Tunisia dhidi ya CS Sfaxien na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo tunaona nao pia wakaweza kuondoka na alama tatu wakiwa ugenini. Sasa CS Constantine wanarejea nyumbani kwa ajili ya kwenda kuendeleza pale ambapo walipoishia, lakini mnyama Simba naye pia sio kinyonge, anakwenda kuendelezea pale ambapo ameishia, ambapo Simba ana alama tatu akiwa katika nafasi ya kwanza, CS Constantine yupo katika nafasi ya pili akiwa na alama tatu. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba anakwenda kukutana na mbabe ambaye anaonekana kuwa katika kundi lake ambaye alipata ushindi akiwa ugenini. Kwa hiyo ni mechi ngumi, mechi dume, mechi ambayo kwa upande mwingine kila mdau wa soka barani Afrika anasubiri kuiangalia. Je, ni nani ambaye atakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo ili aweze kuwa kinara katika kundi A? Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuibadilisha ratiba ya mchezo huu. Fahamu nchi ya Tanzania na nchi ya Algeria tunapishana masaa mawili, yani huku ikiwa saa 7 mchana kule Algeria ni saa 9 mchana, yani huku ikiwa saa 1 usiku kule Algeria ni saa 3 usiku. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia klabu ya soka ya CS Constantine waliweza kupeleka maombi yao kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuomba mchezo huu uweze kuchezwa majira ya saa 2 usiku, lakini shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kuligomea ombi la CS Constantine kucheza mchezo huu saa 2 usiku, na wameweza kutoa ratiba kamili kwamba mchezo huu moja kwa moja utakwenda kuchezwa saa 11 jioni kwa saa za pale nchini Algeria, lakini katika ardhi ya Tanzania ni saa 1 usiku. Sasa fahamu mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine kutokana na ratiba ambayo imeweza kutolewa na CAF ni kwamba utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024, na mchezo huu kwa upande mwingine utakwenda kuchezwa saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini pale nchini Algeria ni saa 11 usiku. Kwa hiyo tunaona Simba anakwenda kukutana na klabu ya soka ya CS Constantine siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2024 majira ya saa 11 nchini Algeria, lakini ni saa 1 nchini Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo, TFF kupitia Simba wameweza kupeleka mambo yao TFF, na TFF wakaweza kuiombea kule CAF kwamba Simba wanataka kucheza mchezo huu kwa muda sahihi ambao CAF wanakwenda kutoa. Kumbuka kalenda sasa ya CAF ni kwamba kila mechi itakwenda kuchezwa kwa kila ratiba ambayo itapangwa na CAF, si timu kuweza kupanga muda wake maalum kama ilivyokuwepo kipindi cha nyuma.